Ambavyo tunaishi sidhani hizo sio swala kabisa la kuniuliza. Watu mnajua au sio bwana? Mnajua tunavyofanya kazi, mnajua
Sisi kama waandishi ni daraja kati ya msanii na mashabiki.
Yeah.
So unapomfollow labda kama Marioo, maswali yanatoka kwa watu mtandaoni, nini kinaendelea kati ya Chino na Marioo? So sio vibaya kutueleza sisi kama daraja waandishi tunapenda kujua kati yako na Marioo nini kinaendelea.
Hamna kinachoendelea chochote na
Pia mashabiki wana connect kwamba kusema kwamba Chino na Marioo ni kama wanatafuta ile kiki na kukaa vizuri katika
Kama ni kiki, kwani itakuwa ni kiki.
Chino, tumalize hivi, labda kitu gani mtu akifanya una unfollow? Eti Chino akiwa
Akiwa sio OG, akiwa sio mwana.
Marioo sio mwana Chino.
Hata Jaiva pia.
Koka, koka.
Chino, Jaiva pia hatujaona chochote. Chino.
Karamani mpo sawa.
Let's go.
Bado tuko zetu Beach Kidimbwi hapa kwenye usiku wa Chino Wanaman Gang by the way, tuko naye Chino hapa ndo amefika na usiku wake. Ana vingi nafikiri anataka kuzungumza na sisi, sisi tuweze kumjua kuhusiana na hii show. Atatuambia hapa Chino kwaje?
Safi kabisa.
Ah.
Kama kawaida.
Baraka mzee.
Kama kawaida yetu tunajua na mwana.
Ah.
Sana. Kama tuko Durban.
Ah. Leo ni nini usiku ambao umeamua kufanya kitu cha aina gani Chino?
Leo tumeamua, tumepanga kufanya show nzuri, na kwa sababu unajua kwa muda mrefu tangu wananchi au Watanzania wenzetu wameweza kutupa nafasi na kutusupport ama kutupandisha hapa tulipo, au sio? Hatukuwahi kufanya hata siku moja kuwashukuru na kuweza kujumuika nao kwa pamoja. So tukaichagua leo special kama kwa ajili ya kuenjoy nao na kufurahi nao. Yeah, so tumepanga.
Kama sikosei itakuwa ni show yako ya kwanza ambayo umeandaa wewe mwenyewe.
Yeah. Hii ya pili.
Na share experience yako kutoka hapo mpaka leo show ya pili.
Experience ni sio kitu rahisi tu. Ni sio kitu rahisi kwa sababu unapokuwa umepanga kufanya kitu kama hichi, na maana umelenga love, au sio? Umelenga umoja na upendo, au sio bwana? Kwa kuwa karibu zaidi na kufurahi zaidi na watu wote, au sio? Ukianzia wasanii wenzio, madansa wenzio, vitu vingi, au sio bwana? Unajua unapokuwa umeandaa sasa sana birthday yako, si unajua kuna watu unakuwa unaamini unawalenga, unaamini yani unakuwa na wish hawa ndio nataka niwe nao siku yangu na naamini nitakuwa nao. Hao ndio umuhimu kabisa. Sasa kuwakutanisha hapo ndio hiyo baraka.
Siku chache zilizopita wakati unaanza kupromote show yako, Insta story ulitoa neno bwana, wasanii kama support hivi, siku tukibadilika sio tukaonekana mabaya. Kilitokea nini Chino?
Kwani wewe unaona wewe kuona kilichotokea au mpaka sasa hivi kuna unachoona ambacho kilikuwa kimetokea? Na mimi nafikiri sio swali la mimi kuweza kujibu kwa sababu ni kila mtu ameona, kila mtu anaona ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini so far nashukuru siku imefika na kila kitu kimeenda vizuri kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na kwa upendo pia wa wengine ambao wamejoin na mimi na kukubali kusupport siku ya leo.
Tunaona umepin pale huko labda Simba, wakina Jones, kuna Mlipo siku pamoja. Kuna vitu ukawa unasema kama umejifunza kwa mara ya kwanza umekutana na Bigi. Kuna vitu gani Chino vinakuja huko mbele?
Nafikiri vitu vinakuja ni vizuri vingi, lakini nilichojifunza na nimeandika pale nimejifunza, mimi sikuwahi kuwa hata karibu ya kuwa na karibu naye au kwa hata kusalimiana naye hata kukaa vile kama ambavyo tunakaa. So kwa muda ule mfupi, kwa sababu tulianzia nje akaja akashow love, nimegundua yuko na moyo mzuri, moyo mkubwa mzuri, au sio bwana? Unajua watu kama wale ambao mimi unajua mimi mwenyewe pia ni mtu ambaye naweza kumwangalia tu mtu nikajua huyu mtu ni aina gani, au sio bwana? So huwezi kumjudge mtu, huwezi kumjua mtu akiwa yuko mbali na wewe. So vile unapopata nafasi ya kuona karibu, unaweza kumfahamu mtu kidogo kwa asilimia kubwa. So kwa muda ule ambao nilikuwa nao nimefeel na nimemwona ni mtu poa sana. Mwenyezi Mungu ambariki, aendelee kuwa mkubwa zaidi.
Jambo moja kati ya jambo ambalo limetushtua sana Chino kuona kwenye peji yako, labda sisi hatuwezi kusearch vizuri, lakini tumemwona Marioo hayupo follow tena na yeye. Kuna jambo gani linaendelea?
Siwezi kuongea chochote, ishatokea hivyo, imetokea. So watafuteni wenyewe waulize.
Wewe unamfollow lakini.
Na pengine leo pia Chino
Kwani kwa follow hata nilivyofollow nilihojiwa. Kwa hiyo mtamweka
show yako.
nimealika.